Wasifu wake akiwa maeneo ya kazini. Wapendwa wazazi, baba yetu Samson Kibonde pamoja na mama, waombolezaji wote tunasema poleni sana. Katika miaka ya 90 kulikuja chombo cha habari kinaitwa CTN. Nimepewa story ya mkurugenzi wa chombo hicho. Siku moja alienda kwenye tukio la kimichezo. Alipofika akasikia sauti yenye mamlaka, same time ina mbwembwe pamoja na vionjo. Mkurugenzi wa CTN akawa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nani mwenye sauti hiyo. Alikuwa ni MC wa shughuli hiyo, rafiki yangu Ephraim Kibonde. Wakakutana, mipango ikafanyika, Kibonde akaanza kazi CTN. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo aliingia kwenye vyombo vya habari. Kabla ya hapo alikuwa anaonesha umahiri wake kwenye michezo kwa kucheza, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali kwa MC. Akiwa CTN, jina lake Ephraim Kibonde lilikuwa kwa haraka sana kwa sababu ya umahiri alionao. Nakumbuka maneno ya aliyekuwa mfanyakazi mwenzie ndugu Salim Kikeke ambaye sasa anafanya kazi BBC. Nilimsikia akisema ya kwamba Kibonde ni mtu ambaye haogopi kabisa kujaribu kitu kipya. Miaka ya 99 kulianzishwa kituo kinaitwa Clouds FM, na Kibonde katika ujeuri wake wa kutaka kuthubutu kuanzisha kitu kipya alimpigia aliyekuwa general manager wa Clouds FM wakati ule, kaka yetu Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu amrehemu, tumemlaza wiki moja hivi iliyopita. Kibonde alimwambia Ruge, tuna idea yetu ya kutaka kufanya kipindi cha michezo. Ruge akapenda jambo hilo na akamwambia Kibonde, njoo moja kwa moja ofisini kwetu, jengo la Kitega Uchumi, ambapo Clouds ndio ilikuwa na ofisi pamoja na studio zake. Kurasa za Kibonde kama tunavyoziita kurasa za Kibz zilipata umaarufu zaidi pale alipoanzisha kipindi chake cha michezo na burudani. Kipindi hicho ilikuwa ni cha dakika 30 tu, lakini kilikuwa kina kasi, kina mbwembwe na kina umahiri wa kila kitu. Watu walikipenda sana kiasi kwamba ukisugua sikio kidogo tu kila kitu kimekupita. Alifanya kazi pale akiwa na wenzie Juma Pinto pamoja na Dr. Liki na baadaye akajiunga George Njogopa. Kipindi cha michezo na burudani baadaye kilikuwa na sasa ndio hiki kinaitwa Sports Extra. Vijana wengi mahiri wamepita katika kipindi hicho ambacho Kibonde alianza nacho, wakiwepo kina Shaffih Dauda, kina Alex Lombano, kina Mbwiga Mbwiguke, kina Jeff Lea, kina Tupa Tupa, wengi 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 ambao wanaonyesha vipaji vyao mpaka hivi sasa. Kurasa za Kibz baadaye zilizidi kushine zaidi kama dhahabu pale palipoanzishwa historia mpya Clouds FM kilipoanza kipindi cha Jahazi. Nami nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilipewa nafasi ya kuanzisha kipindi hicho na nikaanza kufanya kipindi hicho na rafiki yangu Ephraim Kibonde. Nilipoanzisha Jahazi nilimwomba sana Kibonde kwamba anipe nafasi na mimi niweze kufanya naye kazi, na alikubali, na aliingia kwenye Jahazi akiwa na kipengele cha michezo, watu walikipenda sana. Kutokana na utamu ulivyokolea, nikajaribu kumbembeleza zaidi kwamba kama angeweza akaacha kila kitu anachofanya Clouds na akaungana nami kwenye Jahazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu watu wanapenda anachofanya, naye Kibonde alikubali. Na ndipo hapo combination ya Captain Gardner G. Habash na Ephraim Kibonde Kibadibadida ilipoanzia. Kipindi cha Jahazi walipita watu wengi akiwemo PJ Likuda, Asma Makau, Regina Malekwa, Dakota Levida, Wasiwasi Mwabulambo ambaye tumemsikia akizungumza maswaibu yake, pamoja na kina Mohamed Molanga na wengine wengi. Wote tulipita tukapata break yetu ya kufanya mambo mengine, lakini Kibonde alibakia pale pale kwenye kipindi cha Jahazi mpaka mauti yalipomkuta. Kibonde alikuwa ni pacha wangu, sehemu ya kazi na sehemu baada ya kazi. Hata pia katika familia tulikuwa tunasaidiana sana. Tunafanya wote Jahazi, akiwa na jambo lake la kifamilia anashiriki na kwangu anashiriki pia, na baada ya kazi na familia tulikuwa tunafurahi pamoja katika sehemu zetu za starehe. Na mniamini mimi, tunajipenda na tulikuwa tunastarehe vizuri sana na Kibonde.